Na nyingi tusizoziona. Na neema yoyote ambayo unayo wewe mwanadamu, hatman fa'lam annaha min Allah. Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah. Na yoyote neema mnayoiona tambueni kwamba imetoka kwake Allah. Na hakuna kitu kinachotukuta, tunachokipata, tunachoishi ndani yake isipokuwa kinatoka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema zake Allah hamwezi mkafika idadi maalum, ni nyingi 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 mno. Alivyotupa Allah, tunachotakiwa sisi ni nini kwa neema hizo? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Mola wenu anachokitaka anasema ni kuzishukuru neema zake, naye anaahidi kwa kila mwenye kushukuru kumzidishia. Ya Rabbi, tuzidishie neema zako tunazoziona za dhahir na tusizoziona za batin. Miongoni mwa mifano mizuri ambayo anatuonyesha ya watu walioneemeshwa, lakini neema walioipata kinyume cha kushukuru wao wakakufuru. Mwenyezi Mungu akatuonyesha mithili ya watu aina hii ili kutuonya sisi ambao neema tunazo na tunazichezea tusiwe kama wao. Na ukiona watu wanazungumzwa katika Qur'an, basi ujue ndani kuna ujumbe mzito. Ukiona habari zinazungumzwa ndani ya Qur'an, sio mujarrad wa qiraa tu ya kusomwa. Allah anasema liyadabbaru ayatihi, wapate kuzizingatia hizi aya za Qur'an. Na hii Qur'ani ni dhikr, ni ukumbusho. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Zote zikiletwa maana yake tunakumbushwa sisi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayah jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alayhim saylal 'arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Hizi ni aya katika suratu Saba kuanzia aya ya 13 pale. Allah anazungumzia mamlaka ya Saba, kingdom ya Saba. Kulikuwa kuna ufalme mkubwa pale, mji kati ya Marib na Hadhramut. Pale kulikuwa na kingdom iliyokuwa na neema dhahira na batina, neema kede kede zilizokuwa zimemwagwa na watu wake wako katika starehe. Miongoni mwa hizo neema Allah kazitaja katika hizi aya, anasema jannataini an yaminin wa shimal. Kulikuwa kuna mabustani, mawanja Yamejaa matunda aina mbalimbali, kulia na kushoto. Mpaka mufassirina wenyewe wanasema ilikuwa mwanamke akitaka kitu anapita tuna kapu lake baina ya matawi ya huku na huku, yale matunda yanadondoka yenyewe katika lile kapu. Akifika kule amejaza, akirudi huku amejaza, anakwenda zake. Yani hakuna hata taklifu ya kupopoa, ya kupiga, unapata shida na hapana. Wewe unabeba hivi kapu tu, kila kitu kinadondoka pale. Angalia neema hizo. Jannatani an yamini wa shimal, hiyo mabustani mawili kulia na kushoto. Na Allah anambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni, hii ni riziki ya Mola wenu amekupeni, lakini mumshukuru neema zake. Mshairi anasema idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema ichunge, kumkosea Mwenyezi Mungu kunaiondoa neema. Hata kama si kuiondoa kwa hisia, hutobarikiwa kwa vile vitu ambavyo unaviona vitakuwa nakama kwako wewe. Unavyo lakini unahisi kama huna. Ndio dunia ilivyo leo. Mtu anavyo lakini bado hatosheki, anaenda kumwataka mtu ambaye ana zero, yeye ana milioni, anachukua na huyu pia, anachukua na yule pia, anachukua na yule pia. Basi Allah anasema kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, mshukuruni Mola wenu. Nini? Baldatun tayyiba, mna mji mzuri, nchi nzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu mwingi wa kukubali tauba na msamaha, mkikosa mnarudi kwake na wasamehe. Basi nini? Pia katika safari zao zile Allah anazisifu, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr. Yani kutoka Yemen kwenda Syria, zile safari zao na masafa yake pia Mwenyezi Mungu alikuwa kama ameyakunja hivi, wanasafiri bila ya kuchoka. Yani Mtume wetu anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Hawa watu katika neema ambazo Allah amewaneemesha, basi ulikuwa unaona karibu, kumbe masafa ni marefu, lakini Allah ameikunja ardhi, safari zao ni nyepesi kabisa. Tena nchi zilizobarikiwa, kuna sadi ya Maarib, ukuta ambao unahifadhi maji, wananyunyizia mito yao, wanafaidika na mimea yao, wana kila kitu, neema neema. Lakini kilichofanya neema hii katibuka nini? Sikiliza, Allah anasema fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamt wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Fa'aradu, wakafanya jeuri, wakampa Mungu mgongo na amri zake na kiburi, hawakuzipokea zile neema kwa njia ya kustahiki kushukuru, wakazipa haki yake, wakamshukuru Mola wao. Fa'aradu faarsalna alaihim saila al-arim. Sisi baada ya wao kufanya hivyo, Allah akisema sisi, hii ni royal we kwa Kiingereza wanasema, yani dhamirul adhama. Ukisikia sana kwa Kiingereza, ukimsikia malkia wa Uingereza alivyokuwa akitoa speech yake, hasemi me, anasema we. Ile ni dhamiri ya kujitukuza, na hiyo yote wamekopi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema sisi, hii sisi maana yake anajitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kingdom yoyote, mamlaka yoyote, sultana yoyote hawezi kusema ana fulani ibn fulani, anasema we, sisi fulani ibn fulani, wakati ni mtu mmoja tu. Ile inaitwa dhamir al-azama. Fa'aradu, wao walipompa Mungu mgongo wakafanya na kiburi, ile ma'rab, ile sadi yao, ile ukuta ule ulikuwa umezuia maji na vitu vingine wanakuwa wanafaidika navyo, alikwenda panya mdogo, ulama tafsiri wanasema yule panya akaenda kachokonyoa, katafuna, kala, kavunja, ikawa sababu ya kuvunjika ule ukuta wote na maji yote yakaanza kuwa mafuriko, yakawasomba watu wote waliokuwa katika vijiji vile na nyumba zao na mimea yao na kila kitu chao.
Ikawa kama tsunami vile. Fa arsalna alaihim saila alarim, tukawapelekea mafuriko tena yaliyokuwa yamepitiliza. Saila alarim. Je, mabustani yao waliokuwa nayo? Fabadalnahum bijanna wabadalnahum bijannatayhim jannatain, yale mabustani mawili waliokuwa nayo ya matunda, mapera, maembe, mimea, marumani, kila aina ya matunda mazuri, tukayabadilisha tukaleta mabustani mengine mawili